Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Kumekucha Jangwani, ndivyo ambavyo unaweza kusema. Kubwa ni kuhusiana na vita ya nafasi ya urais wa klabu ya Yanga tayari imeanza. Kuna majina makubwa kwa mashabiki lakini pia na wanachama ambayo kabla jua halijazama kwa siku ya kesho yatakuwa yameshafahamika, wakati watu wakiwa wanaendelea kupishana kwa ajili ya kuchukua fomu za nafasi hiyo. Tayari ratiba ya uchaguzi huo chini ya mwenyekiti Malangwe Mchungahela inaonyesha zoezi hilo la kuchukua fomu litafikia tamati kesho Juni 9, likianzia Juni 5, na uchaguzi unafanyika Julai 10 mwaka huu, hatua ambayo itawaibua wagombea wengi leo na kesho kupishana kuziwahi fomu hizo, ingawa baadhi walipanga kufanya kama surprise, kwani siku nyingi hawajaonekana Jangwani. Lakini pia kuna vikao vingi vinaendelea Dar es Salaam vya kupanga mikakati, huku baadhi ya wanaopanga kuchukua fomu wakitanguliza wapambe matawini kupima upepo, lakini pia wanachunguza chini kwa chini kujua nani mwenye nia ya kugombea hasa nafasi ya urais. Yapo majina mengi, lakini labda tukutajie yale majina ambayo inasemekana, lakini pia inatazamwa kwamba hawa ni moja kati ya watu ambao wanaweza wakachukua fomu. Wa kwanza ni Seif Ahmed. Huyu hajasikika kwa kitambo kidogo Yanga, lakini Seif Ahmed au Seif Magari yumo. Kinara huyu ambaye alikuwa kwenye kamati ya mashindano inayokwenda kurudisha mataji alikuwa pacha wa Abdallah bin Kleb katika kuisimamisha Yanga kwenye utawala wa Yusuf Manji ambaye atachukua fomu kwa ushawishi wa makundi ya wanachama wa klabu hiyo. Wa pili ni Hersi Said. Mhandisi Hersi Said ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM baada ya kuiwezesha Yanga kupitia nafasi yake ndani ya GSM, lakini pia kamati ya mashindano. Sasa anataka kiti cha urais wa klabu hiyo na wakati wowote kuanzia hii leo atatua kuchukua fomu. Mwingine ni Davis Mosha. Mosha ambaye aliwahi kuwa makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga katika utawala wa Manji. Pia hivi karibuni msimu huu amekuwa akisafiri sehemu mbalimbali kuipa nguvu Yanga nyumbani, lakini pia na ugenini. Mosha kama ilivyo kwa Seif ana ushawishi kwa kiasi kikubwa na makundi ya wanachama ambao wamemwahidi sapoti na kura za urais, na ameonyesha kuridhia, ila ataibuka kama surprise. Simsahau Athman Kihamia. Huyu ni mtu mzito mwingine ambaye ni katibu tawala wa mkoa wa Arusha, akiwa pia kwenye kamati ya utendaji ya Yanga, naye yumo katika vita hiyo akipima upepo wa jinsi ya kuchukua fomu hiyo kwa kushtukiza. Lakini pia Abbas Tarimba ambaye maarufu kwa jina la Thabo Mbeki, ambaye ndiye muasisi wa mchakato wa mabadiliko akifanya hivyo miaka mingi nyuma, naye anapiga hesabu za kuchukua fomu hiyo wakati wowote kuanzia leo, akizidi kuweka ugumu wa kiti hicho. Rekodi zake ndani ya Yanga zinambeba, ingawa wengi wanatabiri mchuano utakuwa mkali. Kama ambavyo umeweza kusikia majina hayo makubwa ambayo yaliwahi kuwepo, lakini pia wengine bado wapo katika klabu ya Yanga. Nani unampa chapuo kubwa la kuchukua urais wa klabu ya Yanga? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.